Kiongozi wa Taiwan Tsai Ing-wen leo amesema kuwa vitisho vya China vya kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Taiwan sio chaguo kabisa na vitazidi kutenganisha pande hizo mbili. Wakati huo huo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amesema Taiwan ni sehemu ya China ambayo haina rais na siyo taifa huru. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa siku ya kitaifa ya Taiwan hii leo, Tsai ameionya China kwamba kisiwa hicho kinachojitawala hakitaachana na mfumo wake wa kidemokrasia na kufananisha hali hiyo na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Tsai alifananisha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na lengo la China la kuidhibiti Taiwan siku moja, hatua ambayo China imeapa kufanya kwa nguvu ikiwa itahitajika. Tsai ameongeza kusema
进而试图利用政党之间的激烈竞争来分化台湾 社会。
China haipaswi kufanya makosa ya kuchukulia kimakosa ushindani ndani ya mfumo wa demokrasia ya vyama nchini humo kuwa udhaifu na kujaribu kuwagawanya raia wa Taiwan.
这样的思维做 法无助于两岸 关系，只会让两岸更行更远。
Tsai pia amesema anataka kuweka wazi kwa mamlaka ya China kuwa ni kwa kuheshimu tu kujitolea kwa watu wa Taiwan kwa uhuru na demokrasia ndipo kunaweza kuwa na msingi wa kuanza tena mwingiliano mzuri na kisiwa hicho cha Taiwan. Hotuba ya Tsai pia iliangazia ufanisi wa Taiwan katika kuimarisha usalama wa kijamii kwa wazee na kuendelea kukuza uchumi wake wa teknolojia ya juu licha ya janga la virusi vya korona. Wakati wa hafla hiyo, ndege za kivita na helikopta aina ya Chinook zilizokuwa zikionyesha bendera ya Taiwan zilipaa angani, huku bendi kutoka shule ya upili ya wasichana ya Taipei ikicheza nyimbo mbalimbali. Wageni mbalimbali ikiwa ni pamoja na rais wa Palau Surangel S. Whipps Jr ambaye bendera ya taifa lake yenye rangi ya samawati na manjano ilipeperushwa pembeni ya bendera ya Taiwan walihudhuria sherehe hiyo. Licha ya sikukuu hiyo almaarufu Double Ten kuonyesha ustahimilivu wa Taiwan kama taifa huru la kisiasa lenye demokrasia iliyostawi na uhuru wa vyombo vya habari, pia inaadhimisha maandamano ya mwaka 1911 ya vikosi vya kijeshi katika mji wa Wuhan nchini China ambayo hatimaye yalisababisha kuanguka kwa utawala wa Qing. Wakati huo huo, akiongea mjini Beijing, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning amesema kuwa sababu kuu ya mvutano ulioko kwa sasa katika mlango wa bahari wa Taiwan inatokana na msisitizo wa mamlaka ya chama cha Democratic Progressive kuhusu uhuru wa kujitenga kwa Taiwan. Mao Ning ameongeza kuwa wako tayari kutengeneza nafasi ya kuunganishwa tena kwa amani, lakini hawawezi kutoa nafasi ya uhuru wa Taiwan na shughuli za kujitenga.